Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akitoa tamko la umoja huo, ambapo mbali na kumpongeza Rais Jakaya Kikwete kwa kuchukua hatua juu ya mchakato huo, ameutaka uongozi wa bunge maalum la katiba kutumia busara ya kawaida kulisitisha na kuongeza kuwa kwa kufanya hivyo hakuna kifungu chochote cha sheria watakachokuwa wamevunja.
Na wabunge walioko kule ndani watumie hekima na busara. Na kila siku wanaomba dua pale bungeni, wanasema, Mwenyezi Mungu utujalie sisi waja wako tutumie hekima na busara kufanya maamuzi sahihi. Hawasemi tutumie katiba, tutumie kanuni, tufanye maamuzi sahihi. La hasha. Ni kwamba sheria zilizoandikwa ni chache kuliko ambazo hazijaandikwa. Ndio maana wanasema tutumie hekima na busara. Kwa hivyo ile dua wanaiomba wasimchezee Mwenyezi Mungu. Watumie hiyo hekima na busara, tuokoe, tuondoke kwenye huu mgogoro, wasiendelee kuchezea tena siku zilizobaki fedha za Watanzania. Na hiyo ufisadi wa kutisha hiyo lazima itachukuliwa hatua tu.
Akijibu maswali ya waandishi wa habari waliotaka kujua hatima ya upatikanaji wa katiba mpya baada ya wao kukubaliana kusitisha mchakato huo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema kwa hali ilivyo hivi sasa ni lazima sheria itamke wazi kuwa yoyote atakayeingia madarakani baada ya uchaguzi ni lazima aendeleze mchakato huo, na sio kwa matakwa yake bali ni kwa mujibu wa sheria.
Wanalipiwa. Na kwa hiyo kwa kweli tunahitaji pia mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali aende akazikague hizi fedha hizi za kwenye bunge maalum zimetumiwaje. Kuna matumizi mabaya ya fedha za umma.
Kikao hicho pia kimehudhuriwa na katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Willibrod Slaa, ambaye amesema kuanzia Jumanne Septemba 16 UKAWA wataanza kukutana ili kuweka mikakati ya hatua za kuchukua endapo bunge hilo halitasitishwa wakati huu.
Katika sheria inayoitwa Interpretation of Laws Act, Interpretation of Laws Act ni sheria inayotafsiri maana ya GN ni nini, na naomba niisome ili tusiende kuwapotosha Watanzania. Inasema hivi: General Notice, ukifupisha inakuwa GN, means any announcement not of a legislative character made in the Gazette by or with the authority of the President or a minister. Kwa kifupi inasema ni tangazo lolote linaloandikwa katika gazeti la serikali linalotolewa au na rais au na waziri. Kwa hiyo si sheria ya bunge. Rais anatamka kuanzia leo, kwa mamlaka niliyopewa, ninatangaza kwenye gazeti la serikali namba fulani kwamba bunge hili liendelee kutoka tarehe fulani mpaka tarehe fulani.
UKAWA ni muungano wa vyama vya NCCR Mageuzi, Chadema na CUF ambao waliungana na kutoka nje wakati wa mijadala ya bunge maalum la katiba ilipokuwa inaendelea kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa bunge hilo, wakidai kuwa maoni ya wananchi yamechakachuliwa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.